Unaona hapa hivi na feel fresh. Kwanza napenda vile tu nilimuona akiingia, ai, nilifeel tu nimshike, but sima work, but at least create time, at least ukae na bae wako, hata muongee mambo mawili matatu, mpange future. Usiku tukienda kwa bed hakuna kuongea, juu hiyo obvious ni kukulana.
Mpaka mtu mwenye yeye anilishe, nimshughulikie, alipe rent na anilishe.
Hello, ni Sentava, mambo vipi? So guys maze, leo nimetulia tu yani mtaani, tumetulia tu. Nimetembelewa na wase, unajua mimi naye ni lazima nichape show kama kawaida, wase wapatane. Though wameaka mioto bana, wameaka mioto hata before tuingie kwa kamera, nilikuwa nimeshapewa maneno huku tukiwa na John Cena. Unaona? So guys maze, keep on supporting, keep on subscribing on our show, Sentava Show. So leo niko na wageni maze, nataka nichape connect. Though, wacha tu, wacha watajinini. So, ni aje bana?
Niko poa.
Uko poa? Changamka bana, ni nini unakaa ni kama umeishiwa bana. Na venye ulikuwa unasumbua hapa.
Nile ni niko poa bro.
Unaongea ati uko?
Niko poa.
Uko poa? Wacha kuwa mnyonge. So guys, maze leo niko hapa na one gentleman and I have guess what, niko na surprise maze. So come bana, ni nini wewe? Guy, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Wanione.
Eh?
Wanione, kwani watajuaje niko?
Guy, guy, guy.
Watajuaje nimeiva?
Watajua, hebu waambie ni wewe ni nani?
Ah, mi ni yule wa jacket, figa, imeficha figa.
So guys maze, ni mama kutafuta the jacket girl, eh? Mwenye atasa.
Ata satisfy.
So niko hapa na wageni maze, ni mama wakuje tupige story at least tujue kutaenda aje. So kama ulisha watch ile episode ya last ya Satisfy, nilibaki hapa na mrembo, eh? Huyu mrembo hapa alikuwa single, aliisha kama ako single, kama amekosana na ule boy akatuacha. Ama ni aje?
Bado niko single by the way, sijapata mtu, niko tu single bado. Na search bado.
Oh, so una search. So guys maze, huyu alibaki kama ako single. Najaribu tu kama ama acha niwache kuambia, mfanye hivi muingie kwa channel, enda pale chini, search ule wa Satisfy, watch maze. Eh? So guys maze, mko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Tunasukuma maisha ya Kanairo hii pole pole.
Unasukuma maisha pole pole. Na uko aje?
Mimi niko fresh, nashukuru Mungu kwa uhai.
So kwa mwenye akujui unaitwa nani?
Mimi naitwa Ian Tatala.
Unaitwa Ian Tatala. Tatala ni jina yako ya pili?
Hiyo ni jina yangu ya tatu.
Unajua sijai sikia Tatala.
Ya hujai, sasa hiyo ni ya Waluo kutoka Western.
Oh, ni ya Western.
Ya Western.
Hey, kwani sasa mko Waingo? Ehe. Haya, we kwa mwenye akujui unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Maureen kama unijui, yule wa jacket mwenye anataka mtu wa kumsatisfy, satisfy hapo hivyo.
So huyo anaitwa Maureen. So ndugu yangu, umetoka wapi?
Natoka Western Kanduyi.
Kanduyi. Saizi unakaa wapi?
Sasa nakaa Nairobi Mathare.
Unakaa Mathare. So wewe ni msee wa Mathare. So Mori, wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa tu Pipeline.
Unakaa Pipeline. Oh. So, ndugu yangu, hebu niambie mbele nini, mbona uli nini box?
Si nataka dem.
Unataka?
Dem.
Unataka dem. Umekuwa single maybe for how long?
1 year.
1 year. Ah! Huyu anasema amekuwa single 1 year.
1 year na niko hapa natafuta mtu, kwani hakuoji episode nyingine?
Si ndo maana amejilata actually. So guys maze, huyu amesema anaitwa hadi imagine jina inapotea.
Ian.
So huyu anaitwa Ian, ametoka Mathare. So Ian ametoka Mathare, ameamua kunichapia maze, nikasema leo nilikuwa tu nimerelax huku, nikasema hakuna haja tuende tuanze tutafutane, nikampea tu direction akuje. Then Moria alikuwa amefika actually. Moria alifika mbele akaniambia, venye huyo aliniambia nikamwambia, venye Ian alini inbox, nikamwambia Mori kuna kijana ako pahali, juu ulisema unataka mtu at least mtu mkubwa kidogo, mtu ako na ndevu, mtu strong Na mimi nikaamua huyu so, ikaa hivi.
Strong. Kabisa.
So, songa kidogo, songa, songa kidogo.
Kaamua ucheze kaa wewe.
So huko.
Oh.
Ah, sawa sawa. So, kukaa katikati yangu italetea shida. Siku nyingine nitakuja kupigwa, si ndio? So nikaamua nicheze kama Kama mimi, si ndio? So Mori, niko hapa na Ian.
Mtu wa ndevu, anataka mtu wa ndevu.
Alisema anataka mtu strong. Na mimi unajua venye ulituma picha nikajua at least leo I think eh?
Umeweza.
So wewe Mori, niko hapa na Ian. Unaonaje? Hebu muangalie vizuri alafu niambie Ian ako
Eh, namuona we, sijui kaa atawezana.
But ako aje?
Kiluku ako fresh barida, sioni ubaya, but sasa sijui itakuwaje. Acha tusikie side yake.
Sasa ni
So Ian, ukiangalia Mori, juu nilibox, by the way ni Mori niliamua nimlete. Tulikuwa naye kwa show hapo mbeleni. Tukasema nikaamua venye umeni inbox nimtafute nimlete kwa show. Wewe unaonaje Mori?
ako poa, lakini sasa hiyo kuwezana sijui ni kuwezana kivipi.
So Mori, hebu clarify eh? Clarify.
Kwani anisikii?
Clarify eh? Anauliza kuwezana kivipi?
Kwa bed?
Kwa bed niko sawa. Hiyo siwezi mlet down.
Hiyo huwezi mlet down.
Labda alete kitu ingine.
Sasa tufanye hivi, eh? Tufanye hivi, nataka nikae huku huyu akae hapa, si ndio? Uangalie Morini, eh? Umwangalie hivyo, msalamie. Uniambie Sentava huyu dem ako sawa ama hayuko sawa. Na kama ako sawa maybe mnaweza vuka naye. Na kama hayuko sawa pia unaniambia ndio nikutafutie mwingine ama tuone what next, si ndio? Alafu Mori pia, unajua?
Unajua mi kwangu anaweza kuwa sawa lakini kwake labda explain niko sawa ama siko sawa.
I explain. Sasa fanya hivi, songa hivi, wacha nitoke, nitoe boundary. Hey, ni kama na mnakaa vizuri, mnakaa couple.
Nakaa poa.
Eh?
Wewe ndio umesuggest ya jamaa.
Mimi ndio nimesuggest.
Wewe jamaa. Ya jamaa.
Hajaamua. So Mori, uliniambia nikutafutie mtu at least mwenye ata mtu mkubwa juu ule ulisema ni mtoto.
Huyo alikuwa mtoi.
Ukasema hatawezana nini? Hebu angalia vizuri Ian. Uniambie Ian anaweza ama hawezi ama akoaje? Ama muongeleshe basi, au unamuongeleshe mimi si, niko hapa sisikii, nimeweka tu sisikii.
Okay, ni aje Ian?
Niko poa.
Hadi mi niko poa, nashukuru kukutana na wewe.
Hata mimi nashukuru naona umeweza.
Asante, mi pia uko sawa.
Venye mimi nimekuona, nimeimagine tu vitu mingi. So ni wewe kuisuggest utanikubali ama hapana.
Mimi kukubali si shida, but my problem is mi hupenda mtu mwenye ana create time, mtu communicated, unaona, mtu patient. Time sana.
Unajua sasa mambo na time siwezi kudanganya juu tuko Nairobi kwanza inafaa ukumbuke. So we need ku hack hard. Nalipa rent, unafaa nini uende out, kukula poa. So kama ni time ni ya night tu lakini mchana siwezi kudanganya.
So utakuwa unaniona tu usiku, so unafaa hata uone mchana kitu yenye unakula, at least ujue kaa iko fresh ama unajua usiku ni kwa kiza.
Unajua sasa kama sahii Julai ya
Kuna baridi.
kuna baridi. Hamwezi mkulana mchana, labda ni usiku. Usiku nita make sure tumepatana na wewe, unaona?
Kwanza ukiwa na baridi hivi, unaona asubuhi inakaa kaa usiku, at least ukule kitu umeona, tuende kwa bafu, tuoge, uniangalie, unione kaa niko fresh, at least. Ndio tukienda kwa bed unakula kitu umeona, si tu usiku ukikuja unaangukia tu hata hujui kitu ilikuliwa na mtu mwingine.
Pause, pause, pause. Story yenu. Sasa haya, unajua nimeingilia kati lakini shida ni mmeingia kwa kukulana sana. Ama mnataka kujuana hadi hizo zote. Juu sasa unajua mimi nilitaka muongeleshane mjuane. Haya ni sawa, ni sawa, nimeelewa.
Unajua sasa nimeelewa dem ako na mind sana ya kuwa time na mimi, unaona? Mimi ni mwanaume nafaa kulipa rent.
Ongea na sauti eh.
Nafaa kulipa rent. Ushanipata? Anafaa time yangu. Anafaa kula poa pia, hawezi kula sukuma peke yake ama kabeji peke yake, anafaa kanyama kidogo. Ushanipata?
Nakupata, nakupata. Eh?
So you know hiyo vitu yote ukitaka kumuimpress lazima u work hard, unanipata? Ushanipata? Huwezi kaa kwa nyumba na yeye anataka airtime, anataka nini, anataka kuingia net, lazima bundles nini, vitu ndogo ndogo.
Vitu ndogo ndogo.
Hivi vitu ndogo ndogo. Sasa hiyo time unataka time ya mchana ama ni time ya mchana ama
Unaona? Okay, lazima haitakuwa tu usiku.
Mi kitu nasema ni at least ukule mboga yenye unaona. Unajua kula kitu yenye unaona at least hiyo ni poa usiku. Usiku utajua aje? We unakuja tu mi niko hapo hivo. Unapata hata labda nimelala. Ujui kama nilikuliwa nje. Unakuja kukula tu kitu ujui. At least una create time ya mchana. At least tuonane vizuri. Hmm?
So shida hapa naona, eh? Shida hapa mmeenda kwa time. Eh?
Time.
So wewe unataka mtu ako na time.
Time, time. At least siwezi sema okay, najua siwezi kula time, but at least mtu a create time. Time.
Ian, unaweza pea Mori time?
So unajua yani ukimpa time sana na inabidi ulete pesa. Mimi ni mwanaume. Wanasemanga, mi huwa naona most ladies wanasema pesa yao ni yao, ya mwanaume ni
Ni wote.
wote. Sijui kama unani understand.
Nakupata.
Tuko sawa, ushanipata? So I need to work hard. Unanipata? Ni ku work hard inabidi sometimes hata unaweza lala nje. Si ati ukilala nje mimi ni cheater, hapana.
Ah, Mori, unaweza kubali Ian alale nje?
Nje. Aje sasa. Ona, first thing hana time. Secondly anasema kulala nje. Kwangu haiwezekani. Mtu alale nje. Sasa mimi nitalala aje kwa nyumba? Time yangu hana hata ya mchana hata wana. Secondly anaenda kulala nje. Sasa hiyo nini? Si obvious ananituma niende nje. Hmm?
So
Hey, hey.
Ananituma tu niende nikuliwe nje. Hapo tu hata mafani mnaona aje? Hiyo ni kitu iko wazi.
nikuulize. Huwa nataka tu ni kukulana kukulana.
Hey, time bana. Kitu ipikwe iive ikwe freshi.
Na rent na kama
Hmm? Si rent utatafuta. Kwani tuseme tu
sasa kutafuta hiyo lazima ni work. Tuko Nairobi, kumbuka. Kitu kwanza kumbuka niko Nairobi na hutaishi Nairobi milele, inafaa nijenge ushago, unaona? Shamba iko. Lakini kujenga ndio inanisumbua. Ushanipata? Unaona? Shamba hii iko lakini kujenga ndio inanisumbua. So inafaa wewe nilipe rent na ni at least nijenge ushago. Unaona? Pia ukule mzuri kama ni out. So inabidi ni work extraordinary. Ushani understand? Tunapatana kweli?
Tunapatana na kusikia.
So kama ukiwa na mimi unataka tu penye tuko na wewe ni kukulana, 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 my friend, itafika mahali nifungiwe nyumba mimi ni aibu ndo napa.
Sasa unaona kule nilitoka niliacha kitanda, niliacha food, niliacha everything. So nilikuja kwako tena nikuje kulala. Si heri niende home niendelee kulala. Hmm?
Si ati unakuja kwangu kulala.
Mm.
Usiku tuna time na wewe.
Usiku tu pekee, time ya usiku only at night.
Kumbuka nimekwambia hashtag tuko Nairobi.
I know.
Nairobi, ushanipata?
Mhm.
So unajua hakuna haja uingie box yangu na sijakwambia venye kunaenda. Unaona? Kuliko uingie box yangu na niue nimekudanganya. So ni heri nifungue roho. Ushanipata?
Nishakupata. So in short, in short,
So in short, mimi time na wewe ni usiku peke yake, lakini mchana tuseme kwa kama ni miezi 3 out, kama ni miezi 2 kwa siku 2 peke yake. Ni sawa. Hii inaeleweka. Lakini
But Mori sasa si unajua mimi na understand venye Ian anasema because yenyewe hii ni Nairobi. Inafaa tutafute. But sasa what if, tuseme what if siku moja ama mbili ile time ako off ndiye anakaa na wewe sasa. Unaonaje hiyo?
unaona yeye amesema hana time ya mchana completely, amesema tu ni usiku tutakuwa tunakulana.
yani kwa miezi 3
Na mi nataka hapo mahali kama hana time, jitoe tu mapema juu mi nataka time. By the way, napenda mtu at least hata kama lazima uwork but at least create time, at least ukae na bae wako, hata muongee mambo mawili matatu, mpange future. Usiku tu, unajua sasa usiku tukienda kwa bed hakuna kuongea. Juu hiyo obvious ni kukulana. Sasa tutaongea saa ngapi mambo ya future? Tutapanga aje?
unajua, acha niongee kitu.
Hmm?
We, hii inakuja kuwa ngumu.
Acha niongee kitu. Unajua kama ni kukulana, unaongea kitu kama 20 minutes imetosha. So kama ni kukulana, mwanaume asikudanganya anaweza chapa shot moja 1 hour. Umesikia? Labda anatumia drugs. Mimi kitu yenye nakunywa ni pombe peke yake, lakini vitu kukula vitu kama bangi, Kukula kitu kama hii miraa, vitu yenye mtu anakula kama mbuzi, hizo siku.
Ukuli.
Vitu kama kula kama mbuzi hiyo siku, lakini pombe nakunywa.
Unakula. Unakunywa pombe. Pombe nayo unakunywa.
Pombe mimi nakunywa.
Haya Mori, unaweza taka mtu anakunywa pombe?
Kwanza first thing, mi sipendi mtu analewa. Juu unaona mtu akilewa, wengine hukuja na kisirani kwa nyumba, so hapo mnapata hamuelewani. So mi first thing mtu anakunywa pombe, mi sipendi. Sipendi.
Upendi kabisa.
Sipendi kabisa. Kuna ile pombe mtu anaweza kunywa at least ile ya kujielewa, lakini si ile mtu anakunywa pombe anakosa kujielewa completely, ajui hata anafanya nini. Mi sipendi hiyo.
Upendi hiyo. So haya, nataka sasa mniambie, maamua aje? We unaona aje venye amesema?
Okay, mimi side yake yako poa by the way. He's very handsome na ako na ndevu. Mi hupenda chali ako na ndevu hapa, ndo hata tukiwa kwa bed nashikashika na feel.
Jaribu jaribu hata kama.
Unaona hapa hivi na feel fresh. Kwanza napenda vile tu nilimuona akiingia, ai nilifeel tu nimshike, but sasa singeweza. Napenda, lakini sasa kitu yenye imefanya tukose kuelewana, hana time. Mi natakanga time, mtu a create time juu yangu tu, hiyo tu pekee. So kama hana time, mi nampenda, nampenda, si ati hakukuwa na anafaa kwangu, ako poa by the way, he's very handsome. So time ndo hana, so hapo sioni.
So is a no.
No, no.
Hey, ndugu wangu unaona aje Mramba ameshajiongelea.
Najua mapenzi hauwezi lazimisha. Na penye nimefikia, nimelemewa. Ushanipata? So labda uniruhusu tafadhali kama naweza peana namba na kuna mtu mahali. Basi nikae tu. Yaani unajua tuko Nairobi kwanza, hashtag tuko Nairobi.
Tuko Nairobi.
Tuko Nairobi. Yaani nilishe, nimpikie.
Hebu ongea na sauti, hey, unataka mtu haya. So which means sasa guys maze venye kumeenda hapa ni kama hakuna maelewano. So hebu niambie sasa, hebu ambia viewer, angalia pale na ambie viewer unataka mtu anakaaje na sauti, eh?
So nataka mtu mwenye
Songa hivi nisifunike Mori, eh?
So nataka mtu mwenye yeye anilishe, nimshughulikie, alipe rent na anilishe. Ushanipata? Hiyo inamaanisha ni mamas. Juu ladies mimi
Umeelemewa.
nimelemewa, umeona? Juu na need ku work hard. Na ladies wamenikataa juu si ati ni yeye peke yake ako sawa, lakini ladies unajua heri kuwa kusema ukweli kuliko kudanganya.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ushanipata? Juu nilipata lady wa kwanza akaniacha, wa pili akaniwacha juu ya time, watoto akaniwacha. Huyu ni wa nne na nimejaribu kuapproach. So nikijaribu kufungua roho
Hakutaki.
anitaki bado, unaona?
So umesema unataka mtu mwenye yani in short unataka mamas mwenye anakukalisha.
Sasa heri ni tafuta mama mwenye ananikalisha. Ushanielewa? Hiyo ni ukweli nimetoka kutoka roho yangu. Sielewi kama utanielewa, utaniruhusu ni.
Ni sawa, tulia, tulia, tulia. Uko kwa show ya Connect, usikuwe na wasiwasi. I got you. Ehe, Mori, bado tumerudi tena kwako. Unataka mtu anakaa aje kwa wenye wako amevui ile?
Okay, kama huko umeview ile ingine, mi nataka tu boy ako serious, boy ananipea time kidogo. Sisemi atusiende job, but at least create time yangu pia ujue mrembo. Unajua warembo tunapenda mtu ako na time yetu. Si tu ati unangoja siku yenye uko na try spell unanichukua simu, hiyo time ndo unanitafuta. Hapana. Ukuwe hapo juu yangu. Every time unafaa kunijulia hali. So mi in short nataka mtu ako serious by the way.
Unajua, my friend, wacha nikwambie kitu moja. Kitu yenye imefanya nikaitisha mamas mwenye ako na pesa. Mwisho kukulana ilikuwa kitambo sana. Ushanipata?
Yaani sasa nyinyi shida yenu nyinyi wote ni kukulana. Ni wacha ni eh?
Hiyo ndio.
Shida yenu hiyo ndio shida yenu kwa nyinyi wote. Sasa
So unajua nikiendana na huyu kukulana ni usiku peke yake, na yeye anataka hata tukikutana mchana anataka nichukue ni mtalimbo. Ushanipata?
So nakuelewa.
So ni mchana niko job. Kama nikutana na yeye ni asubuhi kama ni saa mimi natoka saa 11.
Usiku.
Juu na kutoka hapa hivi naenda Juja.
Juja, nikitoka huko Juja saa 1 ama saa ina depend. Unaona? After hapo hivyo nipitie kwa wazee kidogo. Umeshanipata? Mimi sivuti bangi, sivuti sigara, sikuli miraa kama mbuzi. Umeshanipata? Nakunywa pombe peke yake.
Peke yako unakunywa pombe peke yako. Nimekupata.
Umeshanipata? Pombe nakunywa. Na ukiona nakunywa pombe excess labda yeye ndo ananikoro.
Anakukoroga.
Umeshanipata? Akinikoroga sana nitakunywa pia mimi sana nikuje nila. Hata akipiga makelele mingi kwa nyumba ni kama anapigia mbuzi gitaa. Ushanipata?
Sasa unajua huyo ndo mtu nataka sasa.
Yani so mtu mwenye anataka kama ata accept hiyo sawa. Na ikishindikana itabidi nitafute mama mwenye ako na pesa.
Mwenye ako na pesa.
Mwenye ako na pesa. So mwenye ako na pesa, in short si itaenda kazi.
Unataka ukae ulishwe na uvalishwe.
Nikae nilishwe, nivalishwe na alipe nyumba, mimi nitamshughulikia venye anataka, sitamlet down.
Hey, guys, Option mbili.
Ni option ngapi? Mbili. Demu akikuja time mimi na yeye ni ajue ni usiku peke yake.
Usiku.
Na ikishindikana nitafute mama zime atakuwa anakuja kwa nyumba sasa, yeye ni bwana mimi ni bibi for 24 hours tuko na yeye na shughulika kila kitu.
Tuko na yeye Kila kitu.
My opinion.
So guys, mmesikia uko anywhere. Haya, Maureen, hebu ambia viewers last word.
Last word. Mi by the way, aki kama hukuwatch ile ingine please come tu hapo, ukiona nimekubamba uniambie, mi niko single natafuta. So kama uko serious unadai dem, mi niko hapa.
So guys maze, hey, connect leo connect gone wrong.
Mimi sijasema last word.
What's last word?
Last word ni kwamba ukikuja kwangu jua mimi na wewe time ni usiku peke yake.
Peke yake. Si wamesikia.
Ni usiku peke yake.
Peke yake.
Peke yake. Na kama uko na pesa, niache kazi, wewe ulipe kila kitu. Mimi ni mtalimbo peke yake, tutaingiana na wewe.
Guys, mmesikia maze. Kama so wacha tukatie hapa juu sasa kama connect haijaenda poa, wamekuelewa. Si umeelewa bana? Hata ule amekubali. Si umeona amekubali? Ule mwenye anaochi. Si umeelewa? Ni sawa. So guys maze, I still have here more Maureen. Kama unataka Maureen na unaona ameweza, I still have here Ian. Kama unaona Ian na ameweza, inbox pale WhatsApp 0795968188. Kama pale uniambia Sentava maze, nimeona Ian ameweza, ni connect na yeye. Mimi nita connect, nitamreach out kama kwa show nikupeane. Unaona? Haya, kama umeona Maureen ameweza maze, inbox pale pia uniambie Maureen ameweza, unamdai. Alafu kama umewatch na imekubamba, comment hapo chini maze. Comment, comment, subscribe, subscribe maze. Hit hiyo notification maze, wase wakuje wa subscribe, unaona? At least hiyo channel pia naona channel ina grow poa. Share, share maze. Nataka ina chorus mwambie wa viewers, please subscribe to Sentava Show. 1 2 3.
Please subscribe to
Please subscribe to the Sentava Show.
You know connection.
Please subscribe to Sentava Show.
Please subscribe to Sentava Show. Nimekuja kwake nimefikiria nitasaidika lakini bado niko na hopes.
So ako na hope. Nyuma ya kamera maze, kama kawaida John Cena Silver maze ako pale nyuma ya kamera, yeye ndiye anakuanga director mbadi sana pale. Nikimbia pale ako na channel mbili by the way. Kuna The Silver Families na John Cena Silver TV, unaona. Enda pale usubscribe, comment, comment maze. Keep on subscribe pia on our YouTube channel. Tunawapenda sana.
So nikimalizia, kama mtu anataka kuniweka hii Nairobi na accept.
Huyo anataka kuwekwa. So kama unataka kuadapt a good boy, eh? Kama wewe ni mama anataka wa mamas, eh? Wewe na hutaki mbabas.
Hapana, mi wa papa hapana, nataka tu chali rika yangu tu.
Hutaki wa babas.
Hapana, sijawahi fika hapo.
Maisha haijakufikisha hapo.
Kwa wababa sijawahi fika hapo, hata sijawahi omba Mungu anifikisha hapo.
Unajua mimi naeleza kutoka kwa roho. Nimework hard sana. So at least nikipata mtu anipe break.
So huyu anataka break maze, wacha tukatna hapo. Thanks for watching maze. Tunawapenda sana. Bye bye, waambie bye.
Bye.
Bye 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 bye. Kama uko mahali unanitaka manze, Ambia
Huyu hata maliza maneno. Bye guys. Bye guys.
Wacha amalize.
Cheki akwambie Ananihitaji please na akinitaka usinifiche, usinifiche.
Mimi sina chapa show. Nitakuleta, siwezi nini.
Sikia. Kama kuna mama mahali anataka ananitaka asinifiche, usinifiche, wewe usinifiche, unaweza nificha.
Sasa si niko hapa kwa show kuconnect wazee, mbona nikufiche?
So unipigie simu niambie nimepata mama mahali fulani, akuje kwako, alafu unichapie, mi nitafika na kuwe sure 100% sitamlet down.
Ni sawa guys, mmesikia kijana Ian amejieleza, Maureen pia amejieleza. Bye, this is a final bye. Eh?
Bye guys. We love you all. Mwah.
Na wa subscribe, subscribe.
Subscribe.
Finya hapo subscribe.
Bye bye bye.
Sentava
Sentava Show.